Sema nisikudanganye bro, Tabata wanakunywa Smirnoff.
Kwe. Sana sana, wanaenjoy sana, lakini pia inabidi mnywe kistaarabu.
Wanakunywa Smirnoff Tabata.
Alafu pili, na ukutana nao jamani, mtumie mipira ipo. Tunajua leo ni Ijumaa, ni swala kawaida kabisa kwa vijana kama sisi kujiacha ujuu, utaenda kulala wapi, utaenda kulala na nani na itakuwaje. Vizuri sana kuwa na uelewa mkubwa sana wakati unakunywa Smirnoff na kujipatia. Chagua iwe black, double black ama pineapple.
Yeah, na kabisa punch. Na kama wewe ni mtu ambaye hutaki kutoka ndani, yani uko ndani movie ushapewa, drink ushapewa Smirnoff, ni wewe tu kujitafutia tu muda cha usiku, uji lockdown, afu kunywe Smirnoff na movie unashindilia. Au unasemaje Laura? He?
Lola, hujamfungulia mic, kwa hiyo una
Nilikuwa nasema ndio, yeah.
Ah, Mungu wangu. Mungu, mbona uongei saa?
Sasa mimi nimeona kama yani labda yani
ameamua tu kukumute kwamba anasikiliza Lola, it's not your time.
mimi muda mwingine ndio maana sitaki niingie hapo kwa sababu mimi kuna muda mwingine nitakuwa na mute tu afu naongea mwenyewe gange.
Kumradhi.
Afu mnaona segment inaanza mpaka inaisha mjasema neno amshtuki.
Genge genge genge.
Guys, kuanzia wiki ijayo mtamsikia Laura akitudrive sisi, akituendesha.
Labda drive to hell.
So ashaelewa.
I don't know.
Kwa hiyo
Anatuendesha kivipi yani?
listen up. Wanawake ndo wana lead country ama mwanamke ndo ana lead country sasa hivi Tanzania, you know. Kwa hiyo tunataka tumwachie Laura pia awe tumvalishe vazi kama la rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Anchor.
Tunamvalisha hapo kwamba wewe tuongoze kwenye Gen Talk.
Nakubali.
Simeshaelewa?
Kwani natuongozaje wewe?
Anatuongoza, lakini kuna siku kama wiki ijayo tunasema tunaitenga Jumatatu mpaka Ijumaa ni Laura anatuendesha. So you guys,
Vipi, yuko vipi?
Yuko sawa huyu.
tuko sawa, tuko vizuri kabisa.
Mnamsikia?
Mimi nahisi yuko sawa.
Na niko sawa na energy ya Smirnoff, kwa hiyo that's why.
Mimi nahisi ana tatizo. Kwa energy ya Smirnoff tunakuamini hapo kwamba upo sawa.
Kwa hiyo niko sawa.
Ehe, tukiachana na vitu vyote hivyo na mimi kuwa anchor na mimi kuwa nini, tukumbuke kwamba nako ni muda wa Deep Room, lakini pia msikilizaji kuwa na kinywaji mkononi.
Kwa nini tuachane na swala hilo? Kwa nini tuachane nalo?
Tuachane nao. Tuachane nao. Tuachane nao.
Anyway.
Tuingie Deep Room, tuingie Deep Room.
Alright, sawa. Before kuingia deep room, let's do this way.
We play the best
Habibi, usingizi ndo kitu napenda siwezi kuachana
of the best. All the best
si ai mama siji.
music. 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako. We play the best
Za babako.
of the best.
Fundi haki ya Mungu anajua hadi anacho.
All the best music. 92.5 Mjini FM, kwetu ni kwako.
Yo, hold up, hold up, hold up.
Uh-huh.
Who wrote the Hangout rulebook? Because it wasn't part of our syllabus. We do life unfiltered, no need for a screen. With a Smirnoff in hand, we dance to our own beat, we own the scene. We choose our lane and stick to it, carve our stream and flow with it, make our rhythm and dance to it. If it's common, we don't do it.
Nah, that's basic.
Are we different? No, not that much. But at the end of the day, we do we. Smirnoff. We do we. Excessive consumption of alcohol is harmful to your health. Please drink responsibly. Not for sale to persons under 18.
Deep room time, deep room time.
It's time is
Lakini I hope mmeshika kinywaji mkononi wakati tunaanza maongezi haya. I hope mna Smirnoff Ice, Black, Double Black, Pineapple Punch, whatever the case is, unayo mkononi mwako na maongezi hapo tuyaanze kama hivi.
Yes sir.
Sasa Deep Room ya leo tunazungumza kuhusiana na changamoto za elimu. Swali ni changamoto zipi wanafunzi na wanaotafuta elimu ya juu hukutana nazo wanapoomba nafasi za masomo nje ya nchi?
Wanakutana na changamoto nyingi sana na kiukweli, sisi leo hapa nataka tuzungumze hizo changamoto, na wewe kama una changamoto yako ambayo uliwahi kutafuta nafasi ya kwenda kusoma na vitu kama hivyo, unaweza ukashare na sisi kupitia page yetu ya Instagram @mjinifm, ama ukienda pale kwenye page ya Sean 81 Jacks ukadondosha comment yako, ama ukisearch It's Laura unaweza kupata pale na ukadondosha comment yako pia.
Pitia. Mpata.
Ukisearch Mgenge itakuwa vizuri pia, nitaiona na itakuwa vizuri kuwa pamoja na sisi kutuambia changamoto uliyopitia. It's either ni kule ulikuwa unataka kwenda, ama it's either hapa, ama it's either your personal problems ambazo zilikufanya ushindwe kwenda na vitu kama hivyo. Lakini ni changamoto nyingi sana tunaamini wanapitia, but kwa leo tunataka tulizungumzia hili swala na tunaamini tunapolizungumzia hapa Kuna solution inaweza ikapatikana ama wanaweza katusikia wizara husika mambo ya nje.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Maybe kukapatikana solution, si ndio?
Kwa kweli ndio.
Yeah.
Na kwa sababu tuko na mmoja kati ya watu ambao wanataka kutuelezea changamoto na mazingira na maybe yeye kwa upande wake imekaaje kwa namna moja ama nyingine, so tumsikie.
Hi guys, my name is Sandra. I'm 17 and I just recently finished high school, and I've been trying to find a way to like find a university abroad to study in, but it's been so hard like applying and finding different sponsors and stuff like that and scholarships. I don't know why, but like it's not as easy as I thought it would be. So I was wondering if like you guys know a way I could easily apply, if you guys have any advice on maybe scholarships and just like different places maybe that I could apply, because it's been kind of an issue. Yeah, thank you.
No.
Umemsikia hapo Sandra. Sasa kwa wale ambao hawajaelewa ngelingenge nyingi, anasema kwamba yeye ana miaka 17, amemaliza nani, high school.
Yeah.
Anatafuta namna fulani hivi kwenda vyuo vya nje, as in abroad universities. Anapata shida sana kutafuta scholarships nako, unajua kwa sababu nako huko nje tuition fees sio kitu kidogo. Unajua tuition fees unakuta hizo vyuo vizuri sana zinafika paundi 30,000, sijui dola 40,000, na ni pesa nyingi sana.
Yeah, for sure. Yeah.
Hapa tumesikia, labda pia tuongelee tu kwanza the challenges tofauti tofauti, alafu kama solution ipo itolewe hapa leo hapa kupitia Mjini FM hapa Gentle.
Yeah.
Lakini mimi kwa kweli nadhani kwamba ni changamoto nyingi sana ambavyo wanafunzi wanapitia, hasa wale wanaomaliza shule au hata different education pursuers. Unakuta mtu ameshamaliza chuo degree au amemaliza diploma, anatafuta tu namna aweze kwenda kusoma university education sehemu nyingine, nchi zingine huko. Kwa hiyo cha kwanza naweza kusema kwamba ni financial challenges.
Yeah.
Obviously hiyo ni ipo kwa sababu unako kusoma nje si bei ya kitoto. Unajua kuna masuala ya high tuition fees, kwamba yani ada ni kubwa sana, lakini pia living cost, yani living expenses, masuala ya accommodation, transportation, chakula, healthcare, vyote the cost kwenye nchi ya ugeni si ndogo.
Yeah. Mm.
Lakini nako kuna hizi hidden hidden costs zipo nako, kama sijui expenses za visa, za application fees, travel insurance, kuna hizi mandatory health insurance huko kwenye masomo, kwa inakuwaga shida kwenye haya masuala.
Mm. Yeah.
Lakini pia kuna hizi physical challenges kama kuadapt kwenye new environment. Umetoka wewe umeishi, wewe umeshazoea hali ya hewa ya Zanzibar.
Yeah, man. Yeah. It's about.
Yaani ni kwamba mwezi wa 3 tu mpaka mwezi wa 5 au mwezi wa 6 kuna kuwaga na kibaridi baridi, ndo unateseka teseka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini ukienda kule unakuta kwamba kila siku jamani constantly degree ni 12.
Yeah.
Kivipi yani?
Yeah. Noma.
Ni noma sana. Kwa kuna hiyo kuadapt pia, lakini masuala ya healthcare access huko yani inakuwaga shida.
Yeah. Yeah.
Kwa kweli nadhani kwamba ni changamoto nyingi sana ambao watu ambao wanatafuta masomo huko ugenini au wanatafuta masomo kupata kusoma huko Ulaya wanapata shida sana because of these things. Lakini wewe unadhani kwamba kuna other challenges labda?
Yeah. Yeah, to add on to what you're saying, I agree with what you're saying, na of course na marafiki ambao wapo nje, na mara nyingi changamoto kubwa ambayo wana
Wako Russia.
Mgege,
Jamaa huyu.
Wako Russia, si ndio?
mgege wako Russia ndio wengine
Wako Russia lakini si ndio? Wako Russia.
Russia. Mwingine yuko wapi vile?
sijui mgege.
Ah, unajua bwana.
Lakini namkumbuka wa Russia.
Ah.
Unamkumbuka?
Sababu I remember the moment of the beach.
Yesu wangu. Kumbe kwa kuna moment of beach kule
Beach side.
Mimi
Russia.
Not
sielewi
Ah, unaelewa bwana, unaelewa.
Russia.
Unasema kweli.
simuelewi. Tulia tuendelee, nisije kasahau point yangu.
The last moment it was on beach spot.
Nimesahau, nitasahau point yangu mgege.
Okay, kumbuka.
Tuambie point yako, yes.
Nitarudi pale kwenye mambo ya Russia, tuendelee.
Racism. Wana deal na watu kuwasemanga, si ndio?
Racism, yeah.
Yeah, wanasemanga due to their color na mara nyingi favoritism kwa sababu wanashindwa kupata apartment wakiwa kule kwa sababu ya rangi yao.
You're right.
Wanasema kwamba ah, hii apartment nyinyi mnaonekana wasumbufu na nini nini. Na hata kama ukipata unapata either wana raise the price au it's very very not accommodating. Yeah, ukitoka nje ya campus unakuta mazingira ya magumu kuishi compared na hata pia changamoto ya kupata kazi ya kuji
Okay. Pata kazi of course, kukeep on kujimudu. Mimi naweza nikasema labda coping strategies kwa vitu kama hivi nako, labda kuplan finances zako vizuri, kuplan finances vizuri, accounting hizi for emergencies, Ujifunze kuhusu nchi ambayo unataka kuenda, kama ni lugha, kama different ways za culture ku easily adapt.
yeah.
Lakini pia nao you stay connected na familia, uhakikishe kwamba unaendelea kuongea na marafiki, kwa sababu ndio watu wanakusupport, wanakusaidia mentally. Hata hivyo vitu vikitokea vinakusumbua, msongo wa mawazo, umemisi nyumbani, ukiwa na marafiki wa kuzungumza nao inasaidia sana. Lakini pia kuseek financial aid, scholarships ama part-time job opportunities.
Mi nataka nizungumze in a different way kidogo kwa sababu na time inakata. Tumezungumzia tayari mtu ameshapata nafasi ya kusafiri kwenda huko kusoma na nini, lakini kuna challenge nyingi sana ambazo vijana wanapitia ambazo wakiwa wako hapa.
Kuapply.
Cha kwanza kabisa wakiwa na apply informations wanapitia changamoto kwa sababu maybe information zao zinakuwa zinachanganya kidogo. So kule wanakokuwa wanaenda wanakuwa wanakataliwa, ama wanakotaka kwenda wanakataliwa accordingly to maelezo yao ya kwenye makaratasi.
Lakini mimi nadhani nina solution hapo kwa hapa wasikilizaji. Kama kuna msikilizaji ambao ni mwanafunzi anajaribu namna fulani ya kwenda kusoma huko Ulaya nje, nataka nikuambie kwamba kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 8 mwezi wa pili 2025, yani mwaka huu.
Nje.
Yani naomba ukumbuke kwa makini sana, tarehe 7 na tarehe 8 mwezi wa pili 2025 kutakuwa na kitu inaitwa Greenlight Expo Study Fair. Sawa, hii kitu inatokea Hyatt Regency Dar es Salaam, na ni kuanzia mida ya saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni for both days, hiyo tarehe 7 na tarehe 8. Sasa hii Greenlight ni kampuni fulani hivi ambayo inasaidia wanafunzi kupata scholarships mashule ya nje huko. Inasaidia kwenye registration, application, sijui masuala ya visa application, vitu vyote wanakufanyia, wanahakikishia kwamba unafanya vizuri, details zako zinakaa fresh, kama ni documents ambazo zinahitajika wanakuambia nini cha kufanya, how to do it, na wanakuhakikishia unafika, wanakusindikiza hadi airport actually. Hawa watu. So kama wewe ni mwanafunzi ambaye unajaribu kutafuta ways of getting to that.
I hope wamesikia. I hope wamesikia na wamekuelewa zaidi. So in reality ni kwamba wakitaka maelezo zaidi wa kucheki Instagram Laura, so wanaweza kuwa direct na kuambia what it is na vitu kama hivyo. Na vitu kama hivyo, kwa sababu Madam Noela tayari ameshasema invoice inakuhusu. Kwa anyway, it's all cool na vitu kama hivyo. Sawa, unyama zaidi, kumbuka ni Smirnoff na ni time nzuri ya kuweza kufahamu vitu vizuri, lakini wewe ambaye unataka kusafiri kwenda nje kusoma inabidi uendelee kuwa na moyo mzuri na vitu kama hivyo. But time yetu mikata, we gotta get out of here na mambo mengine yafuate kwa sababu ni Ijumaa. Hujui utalala wapi, hujui utaamka wapi. Beba chaji yako, beba mswaki kama una deodorant.
Deodorant. Sawa, deodorant.
Yani beba vyote.
Mambo yatakuwa mengi sana weekend hii.
Alafu tukikutana sisi. Tukikutana sisi.
Umetoahidi Smirnoff mchukue.
Tukikutana sisi. Sasa mimi usirudiage mara mbili.
Yani nisipoposti jamani, mjue kwamba tumedanganywa humu ndani, mtajua.
Unataka nirudie mara mbili? Kwa hiyo don't worry. Guys, tukutane Jumatatu, same time, same place.
Jumatatu.
Shout out to Sean 8 Jax.
Yes sir.
Shout out to Laura, shout out to Ash T the DJ amekuwepo humu ndani amepiga mziki.
Asante sana.
So
Okay.
hey, hamna namna.
Kashakata, kashakata.
Ndo tayari ni enka.
Mjamaa huyu. Tukutane Jumatatu jamani.
Tukutane Jumatatu.
Bye bye.
92.5 Mjini FM Zanzibar, 92.5 Mjini FM Dar es.